Ili kusudi aende kuivunja hiyo siku ambayo siku hiyo imekuwa ni chafu,
Tunakubali kwamba shetani alileta siku ya ibada ya uongo ambayo watu wanaifuata. Tunajuaje kwamba ni Jumamosi? Yaani tunajuaje kwamba hiyo siku ambayo ililetwa na shetani ni Jumamosi? Inawezekana kweli hata pengine ni Jumatano, pengine ni Jumapili, pengine kweli ni Jumamosi, lakini tunathibitisha vipi kwamba hiyo iliyoletwa na shetani ni Jumamosi?
ambako shetani mwenyewe aliandaa ile ndama.
Ndio sasa mstari huo uko wapi kwamba siku ya kuabudu ni Jumamosi ambayo ya shetani sasa? Yaani shetani ndo anawaambia watu siku ya kuabudu ni siku fulani. Ndio.
Iko katika kwenye mafumbo na
Tazamaji wa chaneli yetu, tunaendelea hapa na kipindi tunazungumzia Sabato ile ya Mwenyezi Mungu. Alafu tutazungumzia na jinsi gani wanadamu sasa hivi tumeiacha na tukahama mpaka siku, kwa sababu kwa kawaida tunakubali Yesu alifufuka siku ya Jumapili, alafu siku ya Jumamosi ndiyo Sabato ambayo yeye alikuwa kaburini, lakini sasa hivi watu tumehamia Jumapili. Watu wengi wao wanasema kwamba tumehamia vile kwa kufata Romani, kwamba Romani ndo alibadilisha siku kama wao wenyewe wanavyokiri. Alafu wengine wanasema tunafanya hivyo kwa sababu ya ufufuko wa Kristo. Mwalimu, karibu utufundishe kidogo. Wanasema imani ilianza yakafata makanisa kama sasa hivi tunavyoona, lakini wengi wanasema makanisa mengi yamezunguka kutoka pale Roma Katoliki, ambapo baadaye tumekuja kupata madhehebu mbalimbali ambayo yapo huku duniani. Wengine wakahamia Jumapili, wengine baadaye wengine walikuja kuhama wakarudi tena Jumamosi, kwa kuwa wao ndivyo ilivyokuwa, walikuwa wanafata Sabato ya Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyeiumba kutoka kwenye kitabu kile cha Mwanzo, nafikiri sura ya pili kuanzia ule mstari wa pili, wa tatu, wa nne, inaongelewa hapo kwamba Mungu aliumba vitu vyote, siku hiyo aliibariki ikawa Sabato. Karibu mwalimu.
Amina. Mimi ninashukuru sana kwa ajili ya Sabato ya kweli.
Ndio.
Unajua, yani kitu cha kwanza ambacho tunaweza tukaanza nacho, tungeanza kabisa na katika Ufunuo katika kwenye kitabu cha Ufunuo 12, hapo ndipo tunaweza tukaipata ile Sabato ya kweli.
Ndio. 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 Ufunuo 12
Tutaanza na mstari wa 7.
Mstari wa 7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika wake wakapigana na lile joka, lile joka nalo likapigana nao pamoja na malaika wake, lakini hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Lakini joka kuu likatupwa, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika wake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu ya ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Aha. Kwa hiyo yani watu jinsi ya dunia hii watu hawana habari na shetani.
Ndio. Okay.
Kama shetani alifanya vita kule mbinguni, ina maana kama alifanya vita kule mbinguni, haya akashushwa huko.
Ndio.
Tunasikia malaika mwenye mamlaka kuwa analia mbinguni, halafu baadaye akashangilia akasema, sasa kumekuwa wokovu wa mbinguni, shangilieni mbingu, washangilie mbinguni malaika pamoja na Mungu, kwa sababu hakutaonekana vurugu hata siku yoyote, maana shetani ametupwa huku duniani.
Ndio.
Anasema ole wa nchi na bahari wakamo humo. Unaona, maana ameshushwa kwao akiwa na hasira kali, ghadhabu, yani maana ya ghadhabu, yani akiwa na kisasi cha hatari cha kutaka kutujeruhi sisi.
Ndio.
Sasa alipokuja huku duniani, je, shetani hanaga ibada hata yoyote?
Ndio.
Je, ibada ya shetani haipo hata duniani?
Okay.
Je, watu hawana habari ya kujua kwamba shetani aliposhushwa huku duniani ndiko alikokuweka misingi yake?
Okay.
Hata wakati Yohana anabatiza pale alisema, enyi kizazi cha nyoka kilichopotoka. Unaona, yani wakati Yohana hajazaliwa kilikuwa bado yani ni kizazi cha nyoka, na wakati wa Yohana anahubiri bado ni kizazi cha nyoka. Unaona, na tena anawaonya, enyi kizazi cha nyoka. Nyoka ni nani? Tumemsikia hapa kwamba yani huyo nyoka wa zamani ambaye aitwaye shetani Ibilisi audanganyaye ulimwengu. Ina maana sasa anaowadanganya ni wakina nani? Mi naona kila mmoja amejipanga katika kwenye madhabahu ya mbinguni kwamba yeye ni mtakatifu.
Hata mganga wa jadi naye anasema kwamba yeye ni mtakatifu, ni mtu wa Mungu, anaenda mbinguni. Naye yani kila mmoja ambaye anaendesha dini, kila mmoja yani, je, dini ya shetani ni ipi ambayo ili ikusudi tuione ile sabato ya kweli ni ipi? Ni siku gani ambayo watu wanatakiwa kumwabudu Mungu ni ipi? Waende kuzitoa sadaka. Unaona? Sasa inakuja hivi pale wakati wa ile sabato inakuja kutenguliwa. Mungu anapoanzisha kitu, shetani na yeye anaanzisha.
Okay.
Kwa sababu Mungu alipomuita Musa akamwambia panda huko katika kwenye mlima wa Sinai. Alipopanda alimaliza siku 43 mlimani. Shetani hai yote alikuwa anayaona na mipango yote walikuwa wakipanga na shetani alikuwa anaiona. Shetani ndipo alipokuja taratibu akaingia katika wana wa Israeli akawaambia tena, alitegeshea ile siku ya mwisho ambao Mungu anaenda kumalizia kile kikao pamoja na Musa ambacho walikuwa wanapanga katiba ya kuongoza hii dunia.
Okay.
Lakini sasa wakati wanamaliza ile katiba wanaiwekea kikomo, shetani naye alikuwa anaanzisha mipango yake kule kuzimu, anaweka mipango ya jinsi ya kuwaingia wana wa Israeli, awatengua akili. Wakati wana wa Israeli siku zote walikuwa wakisubiria Musa atoke mlimani ili waanze safari.
Okay.
Lakini alipoingia shetani aliwadanganya akasema kwamba Musa alifia mlimani mnayemsubiria. Maana watu walienda kwa Haruni wakamwambia Haruni, sasa huyu mtu aliyemaliza siku hizi zote haonekani, huyu mtu ameshakufa.
Okay.
Kwa hiyo tuandae ndama ya kufanyaje, ya kuabudu. Je, kama wangesema kwamba wangekuwa wameongozwa na Mungu, wangesema kwamba tupige magoti hapa, tuandae sadaka zetu, tuje tupige magoti, tumuombe Mungu.
Okay.
Unaona? Kwa nini wanafikiria kuweka kitu cha kuabudu? Je, wakati Musa alipokuwa anawaambia kwamba waabudu au waende kuzitoa sadaka, waliweka kitu chochote mbele yao kinachoitwa sanamu?
Hapana.
Kwa nini waliingizwa akili ya kuumba sanamu? Unaona? Waliingizwa akili ya kuumba sanamu, roho wa shetani aliingia ndani ya mioyo yao akawadanganya.
Okay.
Alipowadanganya roho wa shetani, ndipo wakamwingia, wakaja kikosi, wakaenda kwa Haruni, wakamwambia Musa amefia mlimani, siku hizi zote hayupo, sisi tuandalie ndama tuone jinsi ya kumwabudu Mungu. Kumbe shetani anajua Mungu ni mtu ambaye anachukia sanamu, kitu kilichotengenezwa na mkono wa mwanadamu uweze kukiweka hapo. Mungu akakubali kuabudu. Ndipo wao Haruni akakubali. Haruni alikubali kwa sababu wanataka kusogeza sadaka zao kuzitoa pale. Ndo Haruni kilichomshawishi. Wakatengeneza ndama, ile ndama wakaanza kuiabudu kabla ya siku ile ijatimia. Unaona na sasa. Kwa hiyo ibada ilikuwa inatakiwa.
Wana wa Israeli wametengeneza ndama mwekundu baada ya kuona Musa anachelewa kurudi mlimani.
Lakini hii ilikuwa ni akili za shetani, kwa sababu alikuja huko, aligombana mbinguni ili aabudiwe, akashindwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Akaja huko duniani akajenga njia, tunaona ile tunda na mama yetu hao. Kwa hiyo alipoenda Musa kutengeneza ile katiba ya nchi pamoja na Mungu, hapa hapo shetani na yeye akaona wai aanzishe ibada yake ya kuandaa sanamu. Ndipo akaleta kwamba waandae ile ndama waabudu, naye akazindua ibada kwa mwanadamu, ndio ibada ya Jumamosi.
Shetani akazindua ibada ya siku ya Jumamosi.
Akamwai Mungu.
Okay. Kwani kabla Musa hajapanda kwenda mlimani ndo amewaongoza tu amefika kwenye ule mlima kabla hajaenda kuchukua hizo amri. Siku ya ibada ilikuwa ni juma ngapi?
Walikuwa bado wana ibada, bali walikuwa wana miandamo ya miezi.
Walikuwa bado hawana ibada. Walikuwa na miandamo ya mwezi, lakini hawakuwa na ibada. Okay. Na siku ile ambayo tunasema Mungu aliumba vitu kwa siku sita, siku ya saba akapumzika akaibarikia, ikawa ndo Sabato, ni juma ngapi?
Ilikuwa siku ya saba ndio alikuwa anaenda kupumzika siku hiyo, wakati waliposema kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini. Ili hiyo siku ilikuwa ni ya siku ya sita ambayo ni siku ya Jumamosi. Siku ya saba ambayo ni Jumapili ndio Mungu alikuwa anaandaa ile sabato ya kweli ambayo ni siku ya saba. Lakini alipomwambia shetani
Siku ya saba ndiyo Jumapili.
Alipomwambia hapana, siku ya saba ni Jumapili, yani kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi Mungu akamaliza kazi.
Sio siku ya saba, ni Jumamosi.
Siku ya saba Jumapili ndiyo akaitenga, unaiona iko katikati hiyo siku.
Okay.
Unaona watu hawaielewi, lakini iko katikati. Sasa pale inakuja hivi,
Ngoja kabla tujafika kwanza huko. Siku ya aliyofufuka Yesu ni juma ngapi?
ni siku ya Jumapili,
Maanake Yesu amefufuka siku ya saba.
siku ya saba ndio.
Lakini kwenye Biblia wanasema siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walienda makaburini wakakuta Yesu amefufuka.
Ni kweli, kwa sababu hiyo siku ndio siku yake, kwa sababu alisema kwamba aliwaambia pale walikokuwa hawataki kumsikiliza, alisema hekalu hili nitalivunja kwa siku moja, lakini nitalijenga kwa siku tatu.
Ni sawa. Yeye wale inaonekana kwamba walienda siku ya kwanza ya juma wakakuta Yesu amefufuka.
Walikuta Yesu hayumo kaburini, ameshafufuka, na ndio maana yake ya kujenga hekalu la Mungu siku.
Kwa hiyo haikuwa siku ya saba tena, ilikuwa ni siku ya kwanza.
Yaani hiyo siku ya kwanza ya juma, yaani ile siku ya kwanza ya juma, yaani maana yake, yani ya siku ya kwanza kuabudu Mungu, ndio maana siku ya kwanza ya nini? Ya juma. Unaona?
Sio siku ya saba ya juma.
Siku yani hiyo ni siku ya saba, lakini katika juma si ndio siku ya kwanza kuabudu Mungu?
Okay.
Bara hapo kuna maneno yani ndiyo siku yani Jumamosi wao walikuwa wanaitegemea.
Ndio.
Wao walikuwa wametumia Jumamosi ile ya shetani aliyoandaa ya ndama, lakini siku ya kufufuka kwake Yesu Kristo ndio ilikuwa inatengeneza ibada takatifu ambayo ndio siku ya kwanza ya juma, kuanzia hapo kuabudu Mungu.
Okay. Lakini Yesu kusema amekufa, alikufa siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa ambayo tunasema ni siku ya tano.
Ijumaa.
Ambayo kwako wewe unasema ni siku ya tano, ambayo sisi tunasema ni siku ya sita.
Yesu aliuawa kwa siku ya tano, lakini siku ya na siku ya Jumamosi hiyo Yesu alikuwa kazini wala hakupumzika.
Maana siku ya sita ni Jumamosi.
Hata pale alipokata roho msalabani, hiyo pale pale anakata roho, shughuli ilianza ya kufufua wale watakatifu kwanza. Hata tukisoma Paruka.
Haya, sawa. Tuendelee sasa, Shetani akaileta siku ya Jumamosi. Tuendelee hapo.
Aha, kaleta siku ile ya Jumamosi, akaandaa ibada yake ya Jumamosi ianze kazi. Lakini Musa alipofika pale, zile mbao zilikatika, iliyo maandalio ya ibada. Basi
Okay, labda mwalimu, kabla tujaenda sana, kuna watu wanaweza kutaka ushahidi. Kuna kitabu chochote ambacho tunaweza tukasoma ikathibitisha kwamba shetani alianzisha ibada siku ya Jumamosi, au tunaweza tukapata hata maana kwamba hapa kweli shetani alikuwa anaanzisha ibada siku ya Jumamosi ambayo wewe unaita siku ya sita? Au je, kuna maandiko ambayo yanaweza kututhibitishia kwamba Jumamosi ni siku ya sita alafu Jumapili siku ya saba?
Yani inatuthibitishia katika maandiko, hata ukisoma katika kuanzia Mathayo, yani inatuthibitishia hivi kwamba wakati Yesu yuko pamoja nao aliwaambia, hekalu hili nitalivunja kwa siku moja, nitalijenga kwa siku tatu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na ni kweli alikamatwa siku ya Ijumaa. Unajua pale Ijumaa kuna ibada zinazofanyika, yani akavunja. Jumamosi wala hakufufuka, alikuwa katika kwenye alikuwa hakupumzika, alikuwa kazini.
Alipumzika kaburini. Okay.
Hizo kazi zipo, kama tunalitaka darasa tunaweza tukalifundisha, limeandikwa.
Sawa.
Unaona, bali Jumapili ndiye anaenda kuijenga, na alipofufuka, tuende taratibu. Baba yako amefariki, ulikuwa unaenda kufanya sherehe, unaoa, una harusi, lakini akafariki Ijumaa.
Ndiyo.
Jumamosi unaweza kufanya sherehe ya kuoa, ukafunga ndoa, wakala michele na pilau wakachinja.
Hapana. Hapana.
Haleluya. Kwa hiyo yani yeye Yesu alipokufa, yeye Yesu sio baba wa dunia hii.
Ni baba wa dunia hii.
Je, alipokufa hakuna mtu yote ambao alikuwa na huruma ya kumhurumia?
Wapo.
Je, sasa alifanya fanyaje mpaka siku hiyo wanaenda kuiandaa hiyo sabato? Hiyo sabato walikuwa wanaiandaa, wanaweza kaiandalia wakati yule ambao ndugu yako ambao unamtegemea amekufa, unaweza kaenda katika kwenye ibada.
Hapana.
Sasa mbona waliandaa ibada?
Okay. Sawa.
Soma hiyo Mathayo 12.
Sawa, lakini hapo tutakuwa bado hatujajibu lile swali. Kuna kitabu kinachothibitisha kwamba Jumamosi ni ibada iliyoletwa na shetani?
Aha, yani kipo.
Yaani nitaka tujibu hilo, alafu tujibu je, Jumamosi ni siku ya sita? Yaani hayo maswali mawili. Tuanze na hilo moja kutoka kwenye kitabu, alafu tutakuja hiyo.
Amina, ubarikiwe. Sasa hapo tunaenda kabisa kufunua ili kusudi tupate ushahidi.
Sawa.
Danieli sura ya Danieli 9 tunajibu swali la kujua kwamba ni nini, yani ile ibada ya Jumamosi ililetwa na shetani.
Hapo tunajibu swali lipi? Ya Jumamosi imeletwa na shetani. Sawa. Danieli.
Danieli 9 tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4.
Sawa.
Tukimaliza mstari wa 4 tutaenda mstari wa 20.
Sawa.
Tunaanza 20.
Sawa. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii na kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kusii kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Mstari wa 20. Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza, akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Akaniagiza akiongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya.
Kwa hiyo hapo naona sasa Danieli hapa tukienda hapa yani mbili hapa nasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu alifahamu.
Ndiyo.
Ndio maana watu walio wengi hawasomi vitabu, hata wakivisoma ndio maana hawavielewi.
Ndiyo, alifahamu nini?
Alifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimwijia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa Yerusalemu, yani miaka 70.
Ndiyo. Okay.
Wakati huyu Yeremia ndiye aliyeletewa neno la Mungu, na alipoletewa neno la Mungu aliviandika vitabu. Kwa hiyo Danieli kwa Yeremia ni mtoto mdogo.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo wakati yeye alipokuwa akiishi akiona watu wanafanya sabato zile za Jumamosi, Danieli alijua kwamba yani zile sabato ni za kweli.
Wape hiyo ya Danieli alipona wakifanya sabato za Jumamosi.
Si tunaenda huko vitabu utaviona huko.
Okay, sawa.
Kwa hiyo Danieli akavisoma vile vitabu, ndio alikuja kukuta kwamba Mungu alimtokea Yeremia akimwambia kuhusu kwamba Yerusalemu wana wa Israeli yani waliacha ile nini, waliacha kanuni za ibada.
Okay.
Unaona, wakazitengua, wakaleta ibada ambazo hazimwelekei nani?
Okay.
Mungu. Unaona, na siku ile ya ibada ambayo ni ya Jumamosi tutaiona huko anaenda kuitengua.
Okay.
Twenda hapa 20.
20 anasema hivi. Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Akaniagiza, akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya.
Aha, hapo yani Danieli anaambiwa nini? Kwa sababu aliposoma aliona kumbe ibada ya Jumamosi na matendo wanayoyatenda kuanzia kale na wazee hayakuwa ni kweli kwa Mungu, bali ni dhambi tupu. Ndakakumbuka akararua nguo zake, akavaa nguo za magunia, akajipaka majivu, akaanza kumulilia Mungu, kwa kuwa yeye alikuwa akiendea hiyo siku ya Jumamosi, anaenda kwamba anaenda kuabudu, akijua kwamba wanamwabudu Mungu. Kumbe aligundua katika kusoma vitabu vya Yeremia vikampa njia kwamba kumbe ni ubatili, ni uongo, hapa hakuna ibada ya Mungu. Ndipo akaanza kulia na kufunga, ndipo akaandaa na sadaka ya zabihu ya jioni.
ili amtolee Mungu. Alipoandaa sadaka ya dhabihu akiwa anaungama dhambi na kutubu kwake kwa ajili ya pamoja na wana wa Israeli ili kusudi Mungu awasamee, ndipo Gabrieli akaja kumpa habari kwamba Mungu ameshaandaa nafasi na ameshaandaa utaratibu wa kwamba hiyo siku wanayoabudu Mungu anataka kuitengua, atamtuma Masihi wake. Tuendelee hapo.
Okay.
22
Naendelea na mstari wa 24.
24.
Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kumaliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam katika nyakati za taabu. Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza muji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo ukiwa umekwisha kukusudiwa. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu.
Amin. Hapo kama mtu ana ufahamu wa kufahamu anaweza kafahamu, kwa sababu hapa Danieli alipewa kujua kwamba yani usiumie Danieli, maana atakuja Masihi. Masihi maana yake ni Kristo Yesu mwenyewe ambaye anakuja kupindua hii dhambi iliyokuwa ikitawala dunia nzima. Watu waliokuwa wakifanya kuabudu, wanaabudu ambacho wasichokijua, wanaabudu hiyo siku ya Jumamosi waliokuwa wakiabudu na wakiwa wameshatenda dhambi ya mauaji, wameshatundika watu kwenye mti na kuwaua, ndo wanaandaa Sabato. Lakini sasa Danieli alipogundua hili, Mungu akabidi amtume Gabrieli aje kumletea ushuhuda wa kwamba anakuja Yesu anayekuja kukomesha dhambi, ili dhambi hii inayofanyika katika dunia hii isifanyike tena.
Okay.
Anakuja kukomesha sadaka ya kuchinja, kafara, kufanyaje, ya kuua watu, kuwatundika kwenye miti. Aliikomesha, kwani mpaka sasa hivi wanatundika watu kwenye miti?
Hapana.
Haya, alikuja ili kusudi aandae, yani aandae utaratibu wa kumwabudu katika roho na kweli. Ndio unakosikia kwamba atafanya agano thabiti na watu wengi kwa juma na nusu juma. Yani juma maana yake Jumapili, nusu juma ni ibada ya katikati ya Alhamisi au Jumatano.
Juma sio kwamba ni wiki.
Juma ni yani juma ni Jumapili, yani kwa wiki nzima Jumapili ni juma, ndiyo ibada ya kweli. Na Alhamisi au Jumatano ni Alhamisi, ni ibada iliyoamuliwa, yani ni nusu katika kwenye juma. Yani unahesabu 1 2 3 4 5 6 7, unatenga katikati, inakuwa ibada.
Okay. Okay.
Ikija hapa mwisho juma, kuwa siku saba inakuwa ibada. Ndio siku ya nini? Ya juma, ambayo tumeiona Yesu anatoka siku ya juma kaburini anafufuka.
Okay.
Ndio ibada takatifu. Hata wakati alipofufuka Yesu alizindua pale Galilaya, ibada alianza nayo saa 2 mpaka saa 5 ndio ananyakuliwa.
Sawa. Hapa tumesoma hiki kitabu cha Danieli, hiyo Danieli 9. Tunaona yenyewe inatuonyesha maono ya Danieli na kutafsiriwa pamoja na malaika Gabrieli. Bado sijaona hapo ambapo shetani alikuja akawaletea wana wa Israeli ibada ya kishetani ambayo ni ibada ya Jumamosi.
Yani katika yani tulikokuwa tukiandaa katika haya maneno haya.
Ndio.
Maneno hayo naliona hili limefumbwa katika kwenye bahasha.
Ndio. Okay.
Mtu wa kawaida hawezi kulifungua. Unaweza ukasoma usielewe hapa. Hata kama hapa tusingesoma hapa kwa Danieli, Usingejua kwamba ina maana dhambi hii, dhambi ililetwa na nani?
Ndio. Okay.
Kwamba Yesu atakuja ambao ni Masihi kuja kukomesha dhambi na sadaka. Dhambi hiyo ilikuwa ililetwa na nani?
Okay.
Dhambi hii ililetwa na shetani ya kuweka ibada za uongo ambazo hazimwelekei Mungu
Sawa. Okay. Yeah.
na sadaka ambazo hazimwelekei Mungu. Amekuja kuzifanyaje? Kuzikomesha. Hata tukirudi sawa hapa tukasoma vizuri.
Sawa, hapo hapo. Kwa hiyo sisi sasa kwa kusoma haya tunajuaje kwamba hiyo ibada ambayo aliileta shetani, kwa sababu ndio tunajua kwamba kuna ibada za uongo zinaletwa. Sasa ili tujue kwamba hiyo ibada iliyoletwa na shetani ni ya Jumamosi, tunajuaje? Yaani tunatumia lojiki gani kujua kwamba hiyo ibada iliyoletwa hiyo ibada ya shetani ndio hiyo iliyoletwa Jumamosi?
Yaani hiyo ibada, kwa sababu tutajua kwamba hiyo ibada ambayo yani ni Jumamosi yenyewe, kwa sababu naona kwamba anasema kwamba yani turudie hiyo 20 vizuri.
Ni ibada hiyo ndio Jumamosi yenyewe.
Turudie. Anasema basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikiona katika kuomba mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo kwanza, alirushwa upesi akanigusa panapo wakati wa zabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami akisema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari maombi yako uliotolewa amri, maana wewe umependwa sana. Basi yatafakari habari hii na kuyafahamu maneno haya. Muda wa majuma 70 umeamuliwa na juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kushiriza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya makosa na kuishiriza dhambi na kufanya. Kwa hiyo ni alikuja kwa kuishiriza hiyo dhambi. Unaona mpaka Yesu alivyokuwa akipigana nao ili kusudi aende kuivunja hiyo siku ambayo siku hiyo imekuwa ni chafu.
Ni sawa.
Unaona? Kwa hiyo yani hapa ndipo tunapoona kwamba ile Jumamosi waliokuwa kiandaa maandalio ilikuwa siku sio ya halali. Twende Mathayo 20, yani Mathayo 12.
Sawa. Lakini hapo bado nitakuwa na swali la hiyo siku ambayo shetani ilileta sabato, hiyo ambayo tunasema Jumamosi ni siku ya ibada ya shetani, tunaipata wapi?
Tuipate vizuri.
Yaani tunasema tunakubali kwamba shetani alileta siku ya ibada ya uongo ambayo watu wanaifuata. Tunajuaje kwamba ni Jumamosi? Yaani tunajuaje kwamba hiyo siku ambayo ililetwa na shetani ni Jumamosi? Inawezekana kweli hata pengine ni Jumatano, pengine ni Jumapili, pengine kweli ni Jumamosi, lakini tunathibitisha vipi kwamba hiyo iliyoletwa na shetani ni Jumamosi?
Yaani hiyo tunaithibitisha kuanzia katika kwenye kitabu cha Kutoka huku ambako shetani mwenyewe aliandaa ile ndama kabla ya siku ya ile siku ya kabla ya Musa hajawatangazia watu kwamba nimeambiwa na Mungu siku ya kuabudu ni siku fulani.
Ndiyo, sasa mstari huo uko wapi kwamba siku ya kuabudu ni Jumamosi ambayo ya shetani sasa? Yaani shetani ndo anawaambia watu siku ya kuabudu ni siku fulani
Yaani hapo napoiona katika kwenye mafumbo, iko katika kwenye mafumbo, na kwa sababu maneno ya Mungu ndio maana wakaweka wachambuzi, wachungaji wa kuhubiri neno ili kusudi watu wafumbuliwe katika maneno ya Mungu yako katika mafumbo. Usipotumia mafumbo huwezi kuelewa kwamba, kwa sababu pale tunaelewa kwamba kwa nini Yesu anafufuka siku ya nini?
ya Jumapili.
Ya Jumapili. Ni hapa tuende Mathayo 12 tuipate vizuri hiyo siku unayouliza.
Sawa, mi swali langu ni hilo hilo.
Kuliko hilo ya
Ni hilo hilo kwamba tunajuaje kwamba ile siku ya Jumamosi ni ya shetani na Jumapili sio ya shetani?
utasikia sasa. Sasa. Haya twende.
Na Juma okay.
Soma hapo Mathayo 12.
Mathayo ngapi? Mstari wa ngapi ambao tutaenda kwa kifupi zaidi?
Mathayo
12.
10, soma hiyo Mathayo 12.
12 mstari wa ngapi?
12 kuanzia mstari wa kwanza.
Okay. Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato. Wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuki, wakala.
Ndiyo.
Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya jambo ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato.
Aha.
Ndio.
Naendelea. Kwa hiyo hapa tukivunja tukienda utaratibu wa kufundisha neno, kwa sababu sisi ni wafundishaji wa neno, tunaitangaza ile kweli.
Ndio. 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 Ndio.
Yaani hapa wao Yesu aliwaingia wale wanafunzi wapate njaa ili kusudi watu wa ile sabato inayowatesa watu kwa ajili watu wasile, ili waanze kula siku ya sabato.
Okay. Okay. Lakini tuna mstari wa kuthibitisha kwamba Yesu aliwaingia wanafunzi?
Twende dunia
Tuna.
Tunachambua
Okay, kwa uchambuzi tunaona kwamba Yesu aliwaingia wanafunzi wakasikia njaa.
yani maana njaa ile njaa waliposikia njaa, sio njaa bali ilikuwa ni fundisho.
Okay, sawa. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya jambo ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato.
Aha. Yaani ni pale wao walikuwa wakijua kwamba sabato ile inamhusu Mungu, kumbe sabato ile haimuhusu Mungu. Ndio maana ya kubishana na Mungu hapa, wanabishana.
Okay.
Ina maana huu ubishano kama wao ingekuwa ni sabato ya kweli, ubishano walikuwa wanabishana na Mungu, huo ujasiri walikuwa wanautoa kwa nani? Walikuwa wanautoa kwa shetani.
Okay.
Yaani wewe jiulize, unabishana na Samia ambao ye ni rais wa nchi hii, unabishana naye kwamba unasimama kubishana naye.
Okay.
Je, unaweza ukabishana naye?
Hapana, labda tusihamie sana huko. Hii hapa Mafarisayo waliona kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafanya kitu ambacho sio halali kufanya siku ya Sabato. Ehe.
Yaani hapa twende hapa, akasema unaona hapa
Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa yeye na wezie, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya onyesho ambayo si halali kwake kuila wala kwa wale wezie, ila kwa makuhani peke yao? Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato pasipo kupata hatia? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu.
aha, maana yake hekalu ni sabato, ndo tunaenda sasa.
Okay.
Ndo, yani sabato maana yake tumeipata ni ibada, maana yake ni hekalu.
Okay.
Sasa twende, kama Yesu alikuwa katika miongoni mwao, yani anashirikiana nao, je, ingekuwepo majibizano na kuulizana maswali?
Okay.
Yalikuwepo maswali kujibizana, kwa sababu hapo ilikuwepo ni mchuano wa wao wanaohangaika na sabato mpaka leo hii wanahangaika na ile siku ya sabato ya Jumamosi, unaona. Lakini Yesu
Lakini hapa tunaona hajaipinga kwa haya
anaipinga kwa sababu anasema kwamba yupo Bwana wa nini? Wa sabato.
wa Sabato.
Unaona,
Ndiyo, yani kwamba Yesu ndio Bwana wa Sabato, sio kwamba amekataa kwamba hiyo Sabato haifai. Inafaa na mimi ndio Bwana wa hiyo Sabato.
haifai kwa sababu sabato mwenyewe anaijua maana ya sabato ni kumwabudu Mungu.
Ndiyo.
Lakini ile siku anaoigangania kwamba kwa nini wanafunzi wako wanakula siku ya sabato, yeye hiyo siku anaikataa.
Kuna mstari alioikataa.
Sio, naona hapa, tuendelee.
Okay.
Twende hapa. Twende 22.
22 Yesu tupate labda Yesu ameikataa Sabato.
Angalia hapa.
Sawa. Na jina lake mataifa watalitumainia. Wakati ule ukaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya. Hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa, tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho ya Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajia.
Aha. Kwa hiyo yani hapo naona yani hiyo siku ilikuwa ni mchwano.
Hapa lakini Yesu bado hajaikataa Sabato kwa haya maandiko niliyosoma.
Sabato maana yake ni kuabudu.
Ndio.
Ila siku hiyo waliokuwa nasema kwamba Mpaka yani, kwa nini wewe wanakula siku ya Sabato? Unaona, Yesu alikuwa akiwaambia kwamba yani hii siku ambayo nyinyi mnasema kwamba yani ni siku ya kwamba msifanye kazi, unanipata? Lakini msifanye kazi hiyo siku, yani yeye alikuwa anaiona kwamba walishaifanya kuwa siku ambayo ni kubwa zaidi kuliko vitu vyote, unaona, kuliko dhambi zinazofanyika.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo yani yeye alikuwa kichwana nao, walikuwa wanabishania kufanya kitu chochote Sabato, au kuponya Sabato, au kula Sabato.
Okay. Okay. Ndio.
Ndio maana wakatamka kumtukana kwamba wewe ni nini? Ni mpepo, wewe ni mkuu wa mapepo, wewe ni shetani. Na yeye akawajibu kwamba nitakuwaje shetani kama nitakuwa mtu wa shetani au mkuu wa mapepo? Ina maana sasa mimi nitakuwa yani napingana na shetani. Sasa kama napingana na shetani, nitatoaje mapepo kwa ajili ya shetani?
Okay.
Kwa hiyo yani hapa ikaonekana kwamba hiyo siku ilikuwa sio halali.
Yesu lakini hajasema. Sisi ndo tunaona kwa yani maana yake nyinyi walimu wa mnaofundisha ndo mnakuja kuona hiyo haifai, lakini Yesu mwenyewe hakutamka
Tunaifa lakini alitamka hapa kwa sababu alisema kwamba yani akasema kwamba wewe yani wewe hautoi pepo, bali hauna uwezo kutoa pepo, bali unatoa pepo kwa ajili ya huyo mganga ambao ni wa shetani.
kwamba haifai. Beelzebuli, yani shetani Beelzebuli. Yesu walikuwa wanahisi Yesu anatumia shetani Beelzebuli kutoa pepo. Yesu akamwambia siwezi kutumia shetani kumtoa shetani kwa sababu nitakuwa nagombanisha mashetani, bali natumia nguvu ya Mungu. Sasa kwamba ameikataa Sabato ndo bado.
Hapa ameikataa, yani Sabato, nisikilize hapa, tunaongelea siku.
Ndio.
Tukijenga katika Sabato tutapoteza watu.
Haya, tunaizungumzia Jumamosi basi.
Sabato ni kwa Jumamosi.
Tuseme tunaizungumziaje kwamba ameikataa Jumamosi, mpaka hapo bado hatujaona.
Hapo yani Jumamosi unaona kwamba wanasema kwamba kwa sheria ilikuwepo ya Musa kwamba mtu asile chakula chochote.
Ndiyo ilikuwa sheria hiyo, na hata hao wanafunzi walivyoenda kuvunja masuke wakala, sheria ya Sabato ya Jumamosi ilikuwa inakataza. Kuponya wagonjwa, sheria ya Sabato ilikuwa inakataza. Sawa. Yesu hapo yupo. Je, ameikataa Sabato ya Jumamosi?
So unaona sasa yeye amefanya kazi Jumamosi. So umeona ameruhusu.
Aha, yani kumbe hajaikataa ila alifanya kazi.
Hiyo siku yani unaona anaifanyia kazi ambao wao walikuwa wataki mtu afanye kazi yoyote.
Okay.
Lakini Yesu akafanya kazi siku ile, akafanya kazi.
Okay, yeye ndio.
Yaani siku ya Sabato akafanya kazi. Na kura walikuwa waruhusu wale, lakini akaruhusu wanafunzi wake wale. Na anasema kwamba mnawashitaki ambao hawana hata hatia.
Okay.
Unaona sasa? Haya, akaponya yani hata tukiendelea hapa, unaona? Alipomwambia yule mama nyosha mkono wake akapona.
Akamwambia beba godoro inuka.
Wao walileta mashtaka makubwa siku ya hiyo ya Sabato. Ina maana siku yao ile walikuwa wakigangania, lakini Yesu anaruhusu wafanye kazi. Lakini Jumapili hairuhusiwi ufanye kazi katika amri ya 4. Mbona Yesu alifanya kazi hapa siku hiyo, watu akawaponya, watu wakara.
Okay.
Soma hapo katika amri 10 za Mungu.
Ndio amri ya nne hiyo najua. Siku sita fanya kazi, ya saba pumzika, ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
So imeruhusiwa kwamba mtu asifanye kazi.
Ndio.
Lakini hii siku ya Jumamosi Yesu alifanya kazi na watu walikula na watu waliishi katika kwenye, yani tena akasema ya hadi mpaka Daudi mpakwa mafuta wa Mungu ambaye ni mfalme, siku hii alishawahi kuingia mura akavira hiyo mikate, lakini Mungu hakumhukumu mpaka aliendelea kuwa wa Mungu.
Okay. Okay.
Je, nyinyi ni wanani? Mnagangania utawala huu? Nyinyi huu utawala ni wa nani? Unatoka wapi?
Okay.
Hizo sheria mnazozigangania mbona yani hazikumhukumu Daudi?
Okay.
Kama yeye aliingia kara mikate na wenziwe, mikate ya onesho akaila kwa nguvu, tena Mungu akumjeruhi wala akumhukumu. Je, nyinyi hii sheria mnaitoa kwa nani? Kwa hiyo hapa alikuwa akiwaongoza Yesu, anawaelekeza kwamba hii siku wanaoigangania haijulikani kule kwa Mungu,
Okay.
bali inayojulikana ni ya Jumapili, ambao yani hiyo amri ya 4 inasema kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sitafanya kazi zako zote, tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Sasa siku sita tenda mambo yako yote, siku ya saba tenda, yani usifanye kazi yoyote. Ni ipi sasa tuichague?
Siku ya saba. Tuitafute sasa siku ya saba ni ipi kwenye Biblia? Tunayo?
Yani hapa kutoka hapa, yani katika amri hizo, hiyo ya 4 Tuirudie.
Ndio. Sio amri. Amri si tumeshaisoma. Tuitafute siku yenyewe. Siku ya saba ni ipi?
Tuitafuta hapa tusaidiane sasa hapa, kwa sababu mimi ninatumia Roho Mtakatifu.
Yaani tutajueje kama okay, Ndio.
Ninapoongozwa hapa, ninaongozwa kwamba Yesu alikuwa katika mchuano wa siku na siku hapa na siku hapa.
Sawa.
Sasa hivi tuko katika mchuano wa siku, na wale wanaoabudu Jumamosi wako katika kugangania hiyo siku, lakini tunaona kwamba siku sita, Mungu anasema siku sita fanya kazi zako zote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndio. Ndio. Ni saba.
Haya, Yesu mwenyewe siku hiyo ya sabato ya sita yani siku ya Jumamosi ile ambao wanaiheshimu, aliruhusu wakara wanafunzi, hakuwahukumu kusema kwamba nyinyi kwa nini mmekula siku ya Sabato?
Siku. Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Unaona, akuiona kwamba hiyo ni siku ya Sabato.
Ndio.
Haya, yeye mwenyewe akafanya kazi kushinda na anaponya watu. Unaona? Haya, tatu, Daudi aliingia kara siku hiyo. Unaona sasa mikate, lakini Daudi hakuhukumiwa.
Yeah. Okay.
Sasa hiyo siku ambayo tunaona Mungu hakumlaumu Yesu. Haya, Yesu hakuwaraumu wanafunzi wake kuwahukumu kwa ajili ya kura.
Ndio.
Haya, Daudi mwenyewe akara hakulaumiwa. Sasa tuangalie hiyo siku ni halali au si halali?
Ni siku halali, labda kwa maoni yangu sasa mimi binafsi, na labda nikirudi kwenye Biblia, ni halali kuponya siku ya Sabato na ni halali kula siku ya Sabato. Ninavyofikiria hivi. Au Jumapili mnayosema nyinyi ndio siku ya Sabato, ya Jumapili hamruhusiwi kuponya wagonjwa.
Yaani siku ile ya Jumapili ambako yeye mwenyewe, kwa sababu wao walikuwa wameiwekea sheria, hakuna kufanya kazi yoyote siku ya Jumamosi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani hakuna hata kuponya mgonjwa.
Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Kwa hiyo yani yeye akabidi hiyo saa hiyo alipobishana nao kwa muda mrefu, alionyesha kwamba katika kwamba na Danieli huko alikuwa ameshapewa utabiri kwamba itakuja siku ambayo itatengeneza ibada juma moja pamoja na nusu juma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo Yesu akasema, akawaambia, hekalu hili nitalivunja kwa siku moja, lakini nitalijenga kwa siku tatu.
Okay.
Ina maana lilimalizika katika siku ya tatu, si ndio?
Ndio.
Kwani lilimalizikia Jumamosi? Mbona lilimalizikia Jumapili?
Okay. Ni sawa unachokiongea. Labda kama tunatoka sana nje au tupo ndani.
Tuko ndani.
Ni hivi, siku ya Sabato wale Wayahudi walikuwa wanakataza kuponya wala kula. Yesu kuna mfano alitoa hapo kwamba je, kuna mtu ambaye ndama wake akitumbukia siku ya Sabato kwenye shimo hatamtoa? Yaani ni kama kwa vitu kwa uelewa sasa wa kawaida ambao kwa sisi ambao hatuna, tuseme kama tuna Roho Mtakatifu au hatuna Roho Mtakatifu, kwamba ikitokea emergency unaweza ukafanya kitu. Kwa mfano ndo alitoa mfano wa kwamba je, siku ya Sabato mbuzi wako akitumbukia kwenye shimo, ndama wako akitumbukia kwenye shimo uweze ukamtoa? Na tunaona katika vitu vyote vilivyofanyika hapo, Yesu aliponya, Yesu alikula, tuseme aliruhusu wanafunzi kula, aliponya, lakini na anakuja kutoa mfano wa emergency wa kumtoa ndama kwenye shimo. Hatujaona hapo katika kufanya kazi hizi ambazo tunasema labda kazi za kawaida siku ya Sabato. Na hata katika kile kitabu cha Mathayo anavuaga wanafunzi wake anapomuuliza tutajueje kwamba kwa mambo hayo tutajueje? Kuna mstari mmoja anasema ombeni sana kukimbia kwenu kusio wakati wa baridi wala wakati wa Sabato, kwamba inaonyesha kwamba Sabato ni siku inayoheshimika, hata Yesu mwenyewe anaikubali.
Lakini sio Jumamosi. Sio Jumamosi.
Hiyo sasa kwenye Jumamosi tutafika.
Ila Sabato tunayo. Sabato inaendelea.
Sabato tunayo, sio Jumamosi.
Yaani ndio maana anasema ombeni kukimbia kwenu. Hii Mathayo 24 mstari wa 20, mstari wa kwanza 24 anasema yani au kuna tano, lakini sasa hapa anahalalisha siku ile ya kwamba tunaona ujenzi wa siku ile unakuja, siku ya kuabudu juma moja na nusu juma.
Ndio. Ndio. 24, 24, 25 pale sawa, ndio. Ndio.